Ba mchungaji, ba mchungaji, ba mchungaji, ba mchungaji, ba mchungaji, naomba unisaidie, amedondoka chooni.
Nani? Karibu.
Nakuomba sana.
Amedondoka? Kulikuwa na shida gani?
Hamna shida yoyote, amedondoka tu ghafla. Amedondoka chooni, ba mchungaji, ashindwa hata kujielezea jamani. Naomba twende ukamfanyie maombi.
Sasa naomba nipe muda kidogo niweze kujiandaa ili niweza kwenda kwenye maombi. Kwa sababu siwezi kwenda kwenye maombi nikiwa sijajiandaa.
Ba mchungaji, mimi na hofu kubwa sana. Nakuomba ba mchungaji, twende tu.
Basi subiri nichukue Bible.
Sawa.
Bible ni muhimu sana, kwa hiyo lazima niichukue. Siwezi kwenda kwenye maombi pasipo ya kuondoka na Bible. Haleluya.
Amen.
Kile sasa tunaweza kwenda.
Ndimbo mwanangu, ndio umefanya nini mwanangu? Yaani mimi natumia nguvu kubwa, akili nyingi kukutafutia mwanamke, anakuja pale tena mwenyewe anakwambia twende ndani, unashindwa kuingia ndani. Una akili kweli we?
Sasa mimi nilichofanya Guru, nimekuheshimisha wewe baba, eh? Nimefanya kukulinda wewe bladi. Usichokijua wewe guruguru, mimi sijatailiwa bado.
Ndimbo, hayo maswala usinieleze. Kuto kutailiwa mimi yananihusu nini? Nisikilize ndugu yangu. Kuna wakati mwingine lazima utumie akili. Umri uliokuwa na wewe kuniambia hadi sasa hivi hujatailiwa, huo ni uongo.
Ningeenda naye ndani baba, angeniona mimi, alafu angekuwa ananiita Govinda. Mtaani wangeniita Govinda yaya, Govinda yaya. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni bora nisiende naye wakati prosesi za ndoa zinaendelea. Mimi nitaenda jando baba.
Sikiliza sasa nikwambie. Wewe si hujatailiwa, lakini kumkatalia kwenda ndani na angalienda kuona kama hujatailiwa, hivi kipi kingekuwa bora?
We malaya wewe. Unataka mimi nipate dhambi wewe. Unataka nifanye madhambi. Kwa hiyo ulitaka twende ndani tukafanye matusi. Umalaya wewe.
Na kukataa.
Haleluya. Haleluya. Naomba sasa tuombe kwa ajili ya uzima wa huyu kijana. Tufumbe macho na tuombe kama Zaburi 68 mstari wa 20 usemavyo, Mungu wetu ndiye Mungu mwenye kutuokoa. Bwana Mungu pekee ndiye atuokoaye katika kifo. He Mungu Baba, namkabidhi kijana huyu mbele zako na kuamini wewe kwa sababu ni mwema. Naomba umpe utakaso, umtakase kijana huyu, umpe uzima, Umponye, uweze kumfariji, aweze kurudi katika hali yake ya siku zote. E Mungu Baba, hakuna kama wewe, na kuamini wewe kwa sababu ni mwema, na kuamini wewe kwa sababu ndiye Mungu mwenye upendo. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Simba wa Yuda. Tunaomba umpe utakaso huyu kijana, umtakase, umpe uzima, aweze kurejea katika hali yake kama siku zote. Hakuna kama wewe Baba, wewe ni Simba wa Yuda, wewe ni mfalme wa wafalme. Tunakuamini wewe kwa sababu ni mwema, tunakuamini wewe kwa sababu ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Tunaomba umponye, umpe nguvu. Mungu wa Yakobo na Isaka, na kuomba umpe uzima kijana huyu, uweze kumwamsha hapa alipolala, aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Umpe uzima Mfalme Mungu wa Yakobo na Isaka, tunaomba umpe uzima kijana huyu aweze kurejea katika hali yake. Haleluya, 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 haleluya.
Kipesile! Wewe Kipesile! Kipe! Kipesile!
Dada.
Njoo. Hivi unanitafuta nini wewe? Unanitafuta nini nakuuliza? Yaani wewe unafuatilia mimi mambo yangu mpaka unaenda kuyatangaza mambo yangu kote huko. Kipesile sijapenda. Sijapenda Kipesile. Kipesile iwe mwanzo na mwisho.
Sasa dada, mimi kosa langu liko wapi? Mimi nimemwambia, nimemshirikisha mtu wangu wa karibu. Wewe mdau tunalialia ili upate furaha. Mimi nakutafutia furaha dada.
Yaani wewe unitafutie furaha mimi. Wewe unitafutie furaha mimi. Wewe mtoto mdogo unitafutie mimi furaha wewe? Sina shida utafutie furaha na mtu. Furaha naitafuta mimi mwenyewe. Nisikilize nikwambie tena ya kuingia akilini. Na ndio maana toka mwanzo nilikwambia Kipesile, mambo yangu yabaki kuwa ya kwangu. Umeelewa? Umenioji sana, nimekwambia ya kwangu ni ya kwangu, hayakuhusu wewe ni mtoto mdogo. Acha kutangaza mambo yangu. Acha kutangaza habari zangu. Iwe mwanzo na mwisho. Sijui umenielewa?
Sasa dada, unataka kila siku kae hivyo hivyo. Kila siku wewe unalia tu. Unafikiri hata mwenyewe napenda? Kwani kuna ubaya? Kuna ubaya na kuuliza?
Nadhani umenielewa. Sihitaji siri zangu ziende nje. Iwe mwanzo na mwisho, narudia tena. Wewe usinifuatilie mambo yangu.
Nisikufuatilie? Sawa. Sitokufuatilia tena. Hii ni mwanzo na mwisho. Nimemaliza.
Baba mchungaji, mimi nimekuita uje umuombee. Mbona umefanya maombi ya kumuua?
Calm down. Unajua kuna baadhi ya maombi unatakiwa uyafanye kwa utulivu, lakini pia maombi hayo yanaingia taratibu taratibu, sio kwa haraka. Kwa hiyo sasa hivi tunachotakiwa kukifanya ni kumhamisha pale alipo, kumpeleka sehemu nyingine ya utulivu ili tuweze kumwombea tena. Naomba ufanye hivyo, sijui umenielewa. Hiyo ni moja. Lakini jambo la pili, nahitaji nipate washroom na maji ili niweze kujisafisha mwili wangu, kwa sababu hata ulivyokuja pale nilikwambia kwamba sijajiandaa. Kwa hiyo nipate hayo maji, sawa?
Sawa, haina shida.
Basi fanya hivyo.
Nakupa siku hizi 3. Nataka umpe jibu dada yangu. Bila hivyo nitakufanya kitu kibaya.
Wewe ni nani? Nani wewe unachukua nguo zangu?
Kuwa na amani mtumishi, hapa ni nyumbani kwako.
Hivi kaka, unaona upo sawa kabisa eh? Huoni kama kuna kitu kimebadilika? Yaani toka umeoa umekuwa na yule wifi yangu, kakangu umebadilika kaka, hujali tena. Yaani kuhusu nyumbani ndo hutaki hata kupasikia. Sawa, tukiwa na shida tukilia kwako unatusaidia, lakini kaka sasa hivi umekuwa sio mtu wa kujali, humkumbuki tena mama. Yaani sidhani kama kwenye akili yako kuna siku ushaimisi kama ulivyokuwa zamani kabla hujaoa. Na umeshasahau kabisa kwamba mama ndo aliyepambana mpaka saizi wao una elimu, una kazi yako, huyo mkeo anajivunia wewe. Lakini kila kitu sasa hivi unafanya anachokitaka mke wako. Yaani umekuwa kaa gari bovu, kila sehemu linapopelekwa linaenda. Hivi hujishtuki? Sasa nikwambie kitu, huo sio upendo. Kaka umelogwa.
Shut up. Hivi Zuu, wewe una akili timamu kweli? Yaani maneno hayo ya kuniita katika eneo hili na kuniambia? Si bora tu ungeniambia kule sebleni nyumbani kwangu, sehemu nzuri, safi ambayo inapendeza. Unanileta mimi eneo kama haya kuja kukaa kwa sababu kuniambia upuuzi wako. Labda nikwambie kitu ambacho ukifahamu. Mimi napenda kulogwa.
He?
Upaswi kushangaa katika hilo. Kitu kimoja unapaswa ukijue. Mimi kwenda nyumbani alipokuwa mama na kutoa pesa, kipi bora? Sura yangu ndo pesa? Kwa mimi naona bora nimpe pesa mama niwasaidie, kwa sababu nyinyi hamna pesa, mnanitegemea mimi kwa kila kitu. Bado unaona mimi mbaya, ubaya wangu uko wapi? Unakuja kuniambia mke wangu ananiroga. Napenda kulogwa. Na kuna wanawake wengine wakienda kwa mganga wao wanaambiwa kwamba walete mchanga sijui wa unyayo. Sasa mimi sitaki mke wangu aanze kunyata eti aje kuniibia mchanga. Mimi huwa nakanyaga. Alafu namwambia chukua mchanga, nenda kaniroge. Hapo ndo ananiweza. Yaani wanaume kama sisi lazima uturoge ndo uweze utuweze Zuu. Kwa hata wewe nakushauri ili umweze shemeji, nenda kamroge.
Ni kweli kaka nimepata. Hivi unajisikia kweli unachoongea? Unakielewa kinachotoka kwenye kinywa chako? Sikiza nikwambie kitu kaka. Kama umeshindwa kunielewa leo, umeshindwa kunisikiliza leo, kuna siku utajutia na utakumbuka hii sakafu. Kuna maneno kwamba nilikwambia.
Wewe mpuuzi nini wewe? Na nikwambie tu, sio mchanga unyayo, hata kitaka nywele hizi hizi zote nampatia aende akaniroge. Mimi ndo furaha yangu hiyo kulogwa. Mpuuzi wewe.
Binadamu wabaya sana baba. Mi kwangu binadamu wabaya sana.
Ndimbo, wewe ni mtoto wa kiume. Alafu isitoshe siku zote wanaume tumeumbwa na kaba. Unavolialia unakuwa kama sio mwanaume uliokamilika.
Baba Guru, mimi najijua mwanaume na mwanaume hata nifanyaje? Mimi naijua hisia yangu baba. Najijua jinsia yangu mimi baba, lakini yule ni mchawi baba. Ulinitafutia Mwanaidi, Mwanaidi nimempata. Frida hizo ananiambia mimi nimrudie dada yake. Nafanyaje sasa? Mimi nafanyaje mimi eh? Guru mimi nafanyaje guru guru?
Siku zote naamini hakunaga uchawi kwenye mapenzi, na siku zote hayawezi kujichanganya kati ya mapenzi na uchawi.
Guruguru wewe hujui Tanga. Guruguru wewe hujui Simbawanga. Guruguru wewe hujui Msumbiji kuna limbwata guru, kuna limbwata. Sasa yule sio limbwata, amekuja live ananiambia mimi na dada yake nimrudie mimi. Nafanyaje guru? Niambie nafanyaje? Au kama na wewe unaye mganga, twende kwao, twende kwa mganga na mimi nikatibiwe.
Na kitu kimoja cha kukwambia, hivyo vyote ni mikwara na mitisho. Nina imani ukikaa ukikomaa, Hakuna kitu chochote kitakachokutokea. Usende sehemu yoyote, usifanye kitu chochote. Komaa wewe kama wewe. Hata siku moja hakunaga kitakachokutokea. Mimi ndo nakwambia
Kwa hiyo bado nimfuate Mwanaidi eh? Bado nimbakize Mwanaidi moyoni, si ndio?
100% ndo ushauri wangu uko hivyo. Hakuna mwanamke mwingine sahihi kwako kumpita Mwanaidi. Hautopata mwanamke bora kwako kumpita Mwanaidi. Na ukipoteza ibahati, hakunaga hata siku moja utakuja kuipata kama ibahati uliyoipata, na utakuja kujutia sana maishani mwako. Wewe ni rafiki yangu, sipenagi kukuona unanungunika na kutoa maneno ya kulalamika. Roho inaniuma sana. Kwanza naomba acha kulia.
Sawa mshenga, sawa baba, nimesikia. Mapenzi yanauma guru, machozi yakitoka kwa ajili ya mapenzi huoni ulijali baba. Mapenzi yanauma guru, bora mimi nalia, wengine wanajinyonga, wengine wanajiua guruguru. Alafu ulivyosema mimi nalia, wakati mimi bado sijaanza kulia. Nitaanza kulia hapa guru, unanijua. Lakini mapenzi yanauma baba, ila sisemi kwa mtu mwingine. Si ndio? Basi twende ukanivushe barabara pale, pikipiki zitaniunda mimi guruguru.
Sawa, nyumbani nitakusindikiza, ila kwa masharti.
Sawa baba, kanivushe barabara basi.
Hapana, njia ni hii
Hii kwa mama Mwajuma.
hiyo hiyo.
Sawa baba.
Umefanya kazi kubwa sana baba mchungaji. Asante ya kinywa changu haiwezi kutosha. Hivyo basi nimekuja kukushukuru